Tumepambana nazo kwa kiasi kikubwa. Ni swala ambalo nafikiri tumelishindwa kuliaddress kwa mtizamo ambao ni wa pamoja. Mtizamo ambao upo ni wa pamoja. Mimi ungelenga kumuona mtoto wa kike na kujithamini na kuijua thamani yake kuliko mfumo unaolenga kumwadhibu aliyetoa mimba, aliyempa mimba mtoto wa kike. Sijui kama tunaelewana. Tukilenga kumwadhibu aliyetoa, mimi ni mtoto wa kiume, pengine unaweza kusema hivi kwamba natetea wanaume, lakini si kweli. And I stand to my opinion. Tunapolenga kumwadhibu aliyetoa mimba kwa mtoto wa kike, tunamfanya mtoto wa kike irresponsible. Ah, sina shida. Wewe si utafungwa? Sasa wewe ukifungwa, wewe unaweza kuwa mama wakati ukiwa shule. Kwa hiyo hatujafanya kazi ya kumwona mtoto wa kike akajithamini na akazuia. Badala yake tumefanya kazi ya kukimbizana na waliotoa mimba, waliowapa mimba watoto wa kike, na watoto wa kike wakajiona kwamba wao hawana tatizo, nitapata mimba lakini wewe ndio utaingia hatiani. Kwa hiyo sijui unaiona. Kwa hiyo mimi approach yangu ninayoitaka ni kwamba pengine ingekuwa ni approach ya wizara na nchi kwa ujumla, tukamwona mtoto wa kike hivyo. Na yanatokana na nini ninayosema? Hata aliyeenda kutunga sheria ya adhabu ambayo ni sexual offenses SOSPA inaitwa, ya mwaka 98, ile sheria imetungwa kwa Jazba, and I stand to say imetungwa kwa Jazba na miemuko ya wanaharakati kwamba mtoto wa kike, mtoto wa kike, tukaenda kutunga sheria, tukaja na adhabu kubwa sana kwa mtoto wa kiume, lakini hatukwenda kuassess impact. Impact inayoisema ni ipi? Leo hii tunaweza tukawa tuna ongezeko kubwa la watoto wa mitaani and maybe hatujawahi kujiuliza sources yake ni nini. Unamkamata mtoto wa kiume amempa mimba binti, unamfunga miaka 30. Maana yake ni nini? Unaruhusu mtoto atakayezaliwa akue bila mzazi wa pili miaka 30. Huyu yuko miaka 30, amezaliwa mtoto hapa, ana mzazi wa pili. Akizaliwa mtoto wa kike after 18 anaweza kuzaa mtoto mwingine. Sawa? Kwanza akupata malezi ya kumtosha kwenda shule, kwa maana kwamba mzazi wa pili hayupo, baba yuko jela, na pengine mtoto huyu alipata mimba kwa sababu ya umaskini wa familia yake. Familia hii umeongezea mzigo wa kulea mtoto mwingine. In the so doing, watoto wanaoongezeka mtaani wanaweza kuongezeka kwa sababu eti sisi tumefurahi tumefunga mtu fulani miaka 30. Mimi niliwahi kuwauliza watu wa jenda, wa jinsia, wale wa dawati la polisi kwamba do you go home praising yourself happy to have convicted several persons for early pregnancies, sawa? Lakini do you assess the impact ya kwamba hao wengine watakaozaliwa huku wataishi kwenye maisha yapi? Tunalo jukumu la kumfanya mtoto wa kike kuwa responsible. Mimi ni baba wa watoto wa kike, nataka watoto wangu wawe responsible, lakini tuna haja ya kuiona hiyo adhabu tuliyoitoa, kwamba kama tunatoa adhabu ya kumfunga huyu miaka 30, tunawadeny rights au ambao wanatokana na hayo mazingira, na hatujaweka mechanism ya kuona kama atakapokuwa amefungwa miaka 30 huyu anapaswa kuwa katika mazingira yapi. It remains my opinion. Tatizo lipo kitaifa, lakini tatizo pia tunalo kwa mkoa wa Mtwara. Bandari,